Si hali. Ni katika mjini Mogotio, eneo bunge la Rongai, ambapo wakazi zaidi ya 200 wamekita kambi mahali hapa almaarufu kama Athinai IDP Camp baada ya kufurushwa kwenye makazi walimokuwa wakiishi. Wakazi hao wanasema kuwa wamekuwa wakikita kambi tangu mwaka wa 2016 wakisubiri serikali kuingilia kati ili warejeshewe makao yao ama wapewe makazi mapya. Hata hivyo, maisha hapa hayajakuwa rahisi vile, haswa katika misimu za mvua, kwani vibanda wanakoita makazi ni duni mno, vilevile kupata vyakula ni nadra kwao. Tulizungumza na baadhi yao na walikuwa na haya ya kusema.
Jina yangu naitwa Mary Joseph. Alikuwa anakaa tena hapo. Sisi ni watu ile nabomolewa. Ndio sisi nakuja kukaa hapa. Sasa shida yetu sisi nauakia tuko mbele ya Mungu. Abariki hata serikali akuja kuona sisi. Saa hii mvua kinyesa ni shida.
Kwa majina zangu naitwa Kipchumba Kipkoech. Haya, tuko na shida katika hii hema. Watu wote kutoka Kilinga huko wote hawana mahali ya kukaa. Haya, tumetoka kuanzia huko chini ya Limolo. Hakuna wenye wanakaa hapo hivi. Watu walibomolewa manyumba zote. Haya, na katika ya Rio aliamua kuchukua mashamba zote hapa hivi. Sisi kama hizi tunaongea, si wenyewe tunahangaika hapa hivi. Lakini tunasema hapa hivi watu wengi hata mahali wanakaa ni ngumu sana yenyewe. Mvua ikinyesha hakuna mahali inasaidika. Haya, mvua kama juzi, upepo kama sasa inaingia inapeperusha manyumba zote. Sisi tunaomba yenyewe serikali mtusaidie na katika hii hema yote. Sisi tunakaa hata katika hii hema hata light hakuna.
Kwa majina ni Grace Soti Kipkoech. Mimi ni mkaaji wa IDP Athinai. Tulifurushwa tangu 2016 na tuko na shida mingi sana. Tunalilia serikali yetu atuhurumie. Tuko na watu wengi sana yenye wamebariki juu ya njaa, wengi wamebariki kwa ugonjwa. Tena sisi tuko na shida mingi sana, hatuna hata maji. Watoto wetu wamekuwa chokora. Saa hii watoto wanatangatanga ndio warogote hata ya mahoteli ndio wanakula, sababu njaa ni mingi. Na hao watu tumekaa tangu 2016. Hata saa hii wakati ya kampeni hatuoni hata watu wakukuja hata kuomba sisi kura zetu, na tulipigia kura Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto, na mpaka wa leo tuko na shida mingi sana. Hata hao watu hawana makaratasi, mkiona hivi hatuna hema, ni makaratasi ambaye tangu 2016 mpaka wa leo tumeshona, tunarokota. Hata saa hii serikali amepiga marufuku karatasi. Saa hii ni shida kubwa sana. Mvua ikirudi, nafikiri watu yetu sasa wataangamia, sababu hawana chochote. Chakula hakuna, hata dawa hakuna. Ukienda hospitali unaambiwa hakuna dawa, uende ununue, na watu hawana pesa. Sisi tumehangaika ya kutosha. Tunaomba serikali yetu ya county watuhurumie, watuletee hata chakula. Tunaomba Lee Kinyanjui, wewe tulikuchagua ya kwanza, alafu mpaka wa leo hatujakuona kweli Lee. Wewe lilia watu yako, na hata hao viongozi wote wakina hata Irene tumechagua yeye ni MCA wetu, na yeye afadhali, yeye ni mama, angekuja kusikia kilio ya hao watu. Hao watu ni binadamu, na hao watu wako na kila kitu yenye kila mtu ako nayo. Tunaomba kwa unyenyekevu serikali yetu mtuhurumie. Hao watu wamekufa wengi sana na tunahangaika. Sisi hatulalangi, watu wakikuwa wagonjwa shida ni hiyo. Na tunaomba ya kwamba hata hao watoto serikali waone hao watoto mahali watasoma, sababu hakuna masomo. Watoto saa hii wamefunga shule, saa hii watoto wanarandaranda sababu shida mingi ni makazi, hakuna makao. Hata mtoto yako ukitaka uadibu hakuna mahali utafanyia nini, na hakuna chochote. Wewe mwenyewe una chakula ya kupea. Sasa mzazi wanasol wanaendanga kwa malori kufanya kazi ya nyanya ndio wapate ya kukula. Saa hii hiyo kazi imeisha, watu sasa wanakaa tu kwa mahema. Hata wewe mwenyewe ukiingia ndani utalia, sababu hebu imagine kama wewe ni mzazi uone mtoto yako, baba na mama na watoto wakiingia kwa karatasi. Hao watu kweli wako na makao wakubali tangu 2016 mpaka wa leo waishi kwa karatasi? Hata kama ni nani, Tuko na viwete wenye hawana namna, ni vilema wanajivuruta kwa chini. Hakuna namna, mpaka tunachanganga ndio wakule.
Na mtazamaji, wanasema kama unaweza pata chakula ya kukula na kupata nguo za kuvaa ukiwa na afya, shukuru Mungu. Hapa ni katika maeneo ya Mogotio, sub county ya Rongai, Nakuru County, almaarufu kama Athinai IDP. Na maisha hapa kuhangaika, kuna wagonjwa wasioweza kutembea, wasiojiweza, wamelala, hawajiwezi, hawana chakula, yani wako na mashida mbalimbali.
Ukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi.
Baadhi ya wakazi ni wazee wakongwe wasiokuwa na uwezo wa kutafuta vibarua ili kupata angalau chakula. Vilevile kuna wagonjwa waliolemewa wasiweze hata kutafuta matibabu, kwani kila mara wakienda hospitalini wanaandikiwa madawa na kutumwa kuzinunua, wasiweze kupata hela za kununua madawa hayo, jambo lililowafanya kusalia nyumbani na maumivu, huku wakisalia na neno moja tu: Wasamaria wema watakaowatembelea na kuwapa chakula au kuwanunulia madawa ya kupunguza makali ya maumivu.
Wanasiasa unaenda huko naomba ndio watasaidia.
Hapa hivi ukilala ni bahati tu. Unafika asubuhi.
Kutoka mjini Mogotio, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, makala ya Waliosahaulika. Jina langu ni Maureen Chesang.